Siku ya tarehe 16 kama ambavyo niliwahi kueleza, mwezi huu wa sita lilitokea tukio la kuchoma mtoto wa miaka 4 kule katika hifadhi ya Isawima. Kama nilivyoeleza awali, lile tukio lina mkanganyiko kulingana na uhalisia wa kitaalamu wa jinsi moto ulivyo na mtoto jinsi alivyokufa na mwili jinsi unavyoonekana. Kwa hiyo uhalisia wa moto na tukio la moto la mtu kuungua moto na mwili ule jinsi ulivyofanyiwa uchunguzi unavyoonekana, kuna utata mkubwa sana. Lakini pia mbali ya hayo, upo utata kwenye taarifa ambazo zinaendelea kutolewa na vyombo mbalimbali na mitandao ya kijamii kwamba watu walichoma mpaka mazao, walichoma nguo. Sisi tunaendelea na uchunguzi na uchunguzi unathibitisha vinginevyo kwamba zile nguo zimepatikana, zimeonekana, mazao yapo. Ina maana ni tukio ambalo kwa namna moja ama nyingine limetengenezwa. Mkoa wa Tabora watu kuua ili kujilinda kulingana na kitu chochote ambacho yeye anakifanya ni jambo la kawaida. Pale pale Isawima walishawahi kuua watu wanane, kisa tu yule mtu na familia yake walisema ni kweli serikali iko sahihi, tunastahili tuondoke. Kwa hiyo sisi na familia yetu hatutaki kuchanjwa, tutaondoka. Hatima yake yule mtu aliuawa yeye na familia yake na wakamchoma moto. Hiyo yote ilikuwa ni kujilinda ili wasiweze kuondoka pale Isawima. Lakini hata hili mi sitaona ajabu kama mwisho wa uchunguzi ikathibitika kwamba walipanga hili tukio ili mradi tu kudhoofisha operation. Lakini naomba nichukue tahadhari kwa wale wote wenye vyombo vya habari wanaotoa taarifa za kupotosha jamii, kwa sababu uchunguzi bado unaendelea. Uchunguzi wa jeshi la polisi na vyombo mbalimbali ambavyo serikali imeviunda katika kuchunguza tukio lile bado unaendelea. Kwa hiyo matamko yanayotolewa kabla hatima ya uchunguzi haijafanyika hayako sawa, na jeshi la polisi halitamfumbia macho mtu ambaye anatoa taarifa potofu, mtu ambaye anatuma picha akijua kabisa ni kosa la kimtandao kutuma picha ambayo bado inatakiwa kufanyiwa uchunguzi na taarifa kamili itolewe na watu wachukuliwe hatua. Kwanza unaharibu upelelezi, lakini pia ni kosa la jinai kwenye makosa ya kimtandao. Nitoe wito kwa wananchi kuendelea kuwa watulivu, serikali yao ni pendwa, hatutamuonea mtu na wala hatutampendelea mtu yoyote ambaye alihusika kwa namna yoyote ile. Jeshi la polisi litachukua hatua za kisheria kama inavyopaswa. Kama ni askari wa TAWA ndio ni kweli walizembea na yule mtoto akaungua, basi hatua zitachukuliwa dhidi yao. Lakini kama kuna watu for their personal interest walitengeneza lile tukio ili mradi kudhoofisha operations, pia serikali haitafumba macho, hatua kali zitachukuliwa, na hatuko tayari kuona kwamba serikali inapigwa matope kwa visingizio vyovyote vile. Na lakini pia sio kwamba kwa tukio lile kwamba operation imeisha. Tuchukue fursa hii kuambia wananchi wahame kwa hiari, kwa sababu tayari serikali imeamua watu wahame, na tulishawapa miezi 3 wahame. Waendelee tu kuhama, waendelee kuhama kabla hatua hazijachukuliwa. Tii sheria bila shuruti. Tabora bila uhalifu inawezekana.